Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe tena mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya mahubiri ya Wito wenye Baraka yanayorushwa kutoka hapa mjini Njombe. Kama ilivyo ada, siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na moja kwa moja tutakwenda kukupatia utaratibu wa siku ya leo.
Anthony Miago.
Anthony,
Na wasahau mpenzi mtazamaji wa Star TV popote ulipo, ni kipindi maalum cha Wito wenye Baraka. Nipende kukukumbusha tu kwamba somo la leo linasema linakwenda kwa jina linalosema maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme. Umejiandaa kwa namna gani? Leo tuko katika sehemu ya 7. Kwa hiyo kama ulipita masomo kadhaa, unaweza ukaungana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Utafika pale na kuandika Gilgal Mission TV na utatupata mubashara kabisa. Utaratibu wa siku ya leo, tutaanza na ufunguzi kutoka kwa vijana wa Gilgal Mission Schools ambao wanakuja na wimbo wao mzuri kabisa unasema Farijiko. Umewahi kufarijiwa mara ngapi Makrina?
mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Lakini pia nimkumbushe mtazamaji wetu kwamba faraja ya kweli inapatikana katika shule za Gilgal. Unaweza ukamleta mwanao kwa awali tunampokea, lakini pia kwa shule ya msingi nafasi bado zipo, lakini ni chache sana. Kwa upande wa sekondari tunampokea kuanzia form 1 mpaka kidato cha 6, cha 5 na cha 6 ni combination zote, upande wa sanaa lakini pia upande wa sayansi. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba utakuwa sehemu ya muujiza huu. Lakini baada ya vijana kushuka, watakuja kwaya ya kanisa, ambayo kwaya hii inakwenda kwa wimbo mzuri kabisa unaofahamika kama Tunalisikia Neno. Na punde tu baada ya hao vijana kushuka, tutamkaribisha aliyejiandaa kwa ajili ya ombi la ufunguzi ambaye si mwingine ni Ebeneza Mgaya, mtoto wa darasa la 6 shule ya msingi. Kwa hivyo Ebeneza Mgaya, jiandae.
Na mimi moja kwa moja nitakwenda kukupitisha wewe mtazamaji katika jumbe ambazo umepata kututumia. Huyu anaitwa Timotheo Ibrahim, anasema ndiyo, nimekubali kuwa upande wa Bwana Yesu. Mwinjilisti Andrew, naomba uniombee familia yangu na kazi yangu.
Amina.
Huyu anasema ni mimi Beatrice Tebe, Bwana asifiwe. Neno jema, nimekubali kumpokea Yesu. Niko Morogoro Turiani.
Amina.
Ubarikiwe Beatrice. Esther kutoka Mwanza anasema nabarikiwa sana jamani na neno la Mungu nafarijika. Pendaeli Daudi anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Nipo Ilemela Sabasaba, nabarikiwa sana na neno la Mungu. Na huyu wa mwisho hajaandika jina lake, anasema ndiyo, nimekubali kumkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yangu na nitazishika pamoja na sheria zake. Endeleeni kubarikiwa watazamaji ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu mahali hapa. Nasi tunajua kwamba tuko pamoja. Watu wengi mnaendelea kutufuatilia, mbarikiwe sana. Nikumbushe tu ni nambari 0628555097 ndipo ambapo unaweza kutuma ujumbe wako nasi tutapata kusoma. Lakini ujumbe huo huo unaweza kutuma kwa njia ya WhatsApp. Na kwa upande wa Star TV unaweza kutupata kupitia Star TV Habari pale YouTube pamoja na Instagram. Basi wakati huu tumkaribishe yule aliyeandaliwa kwa ombi.
Na ni wasaa wa Ebeneza Mgaya. Karibu kwa ajili ya ombi la ufunguzi.
Tusimame tuombe. Asante Mungu uliyetulinda, umetupigania, uliyewezesha kila mmoja kufika mahali hapa ili aweze kusikiliza neno lako. Zaidi ukamlinde watazamaji wote watakaoenda kusikiliza neno lako, ukawabariki waweze kuelewa katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Karibuni katika mikutano yetu, na Bwana awabariki sana, awabariki sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninayo furaha kubwa kwa sababu ninaona kwa macho tu ya kawaida, lakini zaidi macho ya kiroho, umati wa watu wengi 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 wanaendelea kufuatilia mahubiri yetu, na watu wengi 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 wanakubali kumfuata Yesu na sheria zake na amri zake. Mungu awabariki mahali kote mliko. Mbarikiwe sana. Karibuni Mwanza, karibuni Kigoma, karibuni sana hapa Mbeya. Watu wa Njombe ndugu zangu, karibuni sana. Karibuni sana pale Iringa, Morogoro. Morogoro karibuni sana. Bila kusahau Lindi, kule Tunduru. Haleluya! Tunawakaribisheni katika mahubiri haya pekee. Na wapendwa, tumekuwa katika sehemu ya 7, lakini tumekuwa tukiangalia kwa sababu ni mahali makini sana ambapo kanisa la Mungu katika siku hizi za mwisho linaandaa watu kumpokea Yesu akija mara ya pili. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba tutasema kilicho cha kweli kabisa, kweli kabisa, kwa sababu tumetumwa. Haleluya! Mungu ameona vema aseme na Watanzania na wanadamu hawa kupitia udongo huu. Haleluya! Haleluya! Kumbe haya unayoyasikia yafanyie kazi mara moja bila kuchelewa, kwa sababu Mungu wetu mwema kupitia Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani ya moyo wako na moyo wangu ili kuleta mabadiliko katika maisha. Mahali ambapo tumekosea, basi tuseme tumekosa, Mungu tusamee. Si wakati wa malumbano, si wakati wa malumbano, bali ni kunyenyekea kwenye neno la Mungu. Si mahali pa kutumia uzoefu wa kibinadamu, bali ni kufuata Roho Mungu anasema nini katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, ninawakaribisheni kwa moyo wa upendo kabisa. Nyinyi ni ndugu zangu, na mimi pia mnione kama ndugu yenu, kwa sababu haya maneno hayapo kwa ajili ya kutukosanisha, bali yapo kwa ajili ya kutujenga ili tuurithi ufalme wa mbinguni. Unajua ndugu zangu, nitaka niwaambie kwamba ufalme wa mbinguni kama tulivyosema mara ya kwanza, kama tukiukosa basi tutakuwa tumepata hasara kubwa kabisa ambayo hakuna mwanadamu atakayeweza kuilipa hiyo hasara. Na ndio maana lazima katika kipindi hiki tungali hai, kwa sababu hili kanisa la mwisho limetukuta katika kipindi hiki cha miaka hii tulionayo. Miaka hii tulionayo. Kumbe sisi kama wanadamu tulioko sasa, kizazi hiki, tutamuona Yesu hakika anakuja, na tutaona kwa sura zetu, kwa macho yetu sisi wenyewe tutaona. Tutaona. Sasa lazima kama tutaona tukio hilo kubwa ambalo halijawahi kutokea, halijawahi kutokea, sasa litatokea na macho yetu yataona. Sasa wakati wa kuyaona macho yetu, tutakapoangalia kwa macho yetu, je, itakuwaje?
Tutakimbia na kusaga meno kwa sababu tulimkataa Yesu na amri zake, au tutafurahia na kushangilia kwa sababu Roho aliye ndani yetu ndiye atakayeshangilia kwa sababu Yesu anakuja mara ya pili. Nasi tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuruka kwenda angani kumlaki Yesu, kwa sababu Roho aliye ndani yetu ndiye atakayetuwezesha kupaa, ndiye atakayetuwezesha kuruka, ndiye atakayetuwezesha kwenda kumlaki Yesu angani. Haleluya, haleluya. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba hapa ni kuandaa watu waweze kumpokea Roho Mtakatifu, waweze kumpokea Yesu akija mara ya pili, kwa sababu tukimpokea Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye atakayetuwezesha, nataka niwaambie, ndiye atakayetuwezesha kumlaki Yesu angani. Kumlaki Yesu angani. Unajua, unaweza kufikiria ni nadharia fulani, ni kitu ambacho ni kitu cha hewani, hakiwezi kutendeka. Haya yote yalitendeka. Yesu alikwenda mbinguni, wale mitume walimuona hivi hivi akienda mbinguni. Elia alichukuliwa na gari la moto, kwa upepo wa kisulisuli alichukuliwa. Manabii waliona, yule nabii aliona, waliona kwa macho yao. Elisha aliona kwa macho yake akichukuliwa kwenda mbinguni. Henok alichukuliwa kwenda mbinguni. Sasa ndugu zangu wapendwa, haya sio nadharia, ni kitu halisi. Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu ndiye atakayetuwezesha kupaa kumlaki Yesu angani. Lakini kabla hatujafanya chochote, lazima tufanye maandalizi. Kwanza tumpokee Roho Mtakatifu. Na ndio maana nasema kwamba haya maandalizi maalum kumpokea mfalme wa wafalme, na tumeeleza kwa kiasi kikubwa sana. Tumesema mambo mengi kuhusiana na maandalizi. Tulisema hivi, mambo muhimu ya kujiandaa. Kwanza, toba ya kweli. Manake lazima tutubu dhambi zetu, maovu yetu, mabaya yetu. Lazima tufanye hivyo ili tumwalike Roho wa Mungu akae ndani ya mioyo yetu. Mwili wetu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wetu ni hekalu ambapo Mungu atakaa. Kumbe lazima tutengeneze kwanza hekalu letu. Ndio maana lazima tutubu dhambi zetu, tutubu dhambi zetu. Dhambi yoyote ile ulionayo sasa ndio kipindi wewe unayemngojea Yesu, tubu. Haleluya, tubu dhambi zako. Na kutubu dhambi, ingia katika chumba chako, piga magoti, mlilie Mungu, mwombe Mungu. Angalia Baba wa mbinguni, mimi ni mkosefu, mimi ni mbaya. Angalia mimi ni mzinzi, mimi ni mzinzi Baba, muuaji mimi, nimefanya mambo haya na haya, naomba Yesu unisamee, naomba unisamee. Umepiga magoti, unaomba, Mungu wa mbinguni anasikia. Mungu aliyoko kila mahala anaona, anasikia na atakusamehe dhambi zako. Haleluya, atakusamehe dhambi zako. Alafu pia tulisema mambo muhimu ya kujiandaa, turejee katika njia kuu, yani tukubali kabisa kushika zile amri 10 za Mungu. Lazima tukubali. Yaani kama wewe unataka, labda kama na biashara yako katika dunia hii, unasema mimi nimetosheka, ya maisha yangu ya dunia hii imetosheka, fungu la maisha yangu katika dunia hii nimetosheka, kama miaka 60 70 nimetosheka, labda hapo. Lakini kama wewe unampenda Mungu wako aliyekuumba, Yesu Mwokozi aliyekukomboa, tena unatamani sana moyoni mwako, una kiu ya uzima wa milele na unataka kuishi pamoja na Mungu, mpendwa unayenisikiliza, lazima, kwa sababu Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Zile amri 10 ndio njia kuu ya zamani. Zile amri 10 ndio njia Ya zamani, na ndani yake ipo amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, kamwe usiache. Wewe mteule wa Mungu, wewe uliamua kwa nia nzuri na una kiu ya uzima wa milele, usiache hiyo. Kama uliacha, sasa ni wakati wa kumwomba Mungu kusema, Baba wa mbinguni, nilikosea, naomba sasa niweze kushika amri zako pamoja na Sabato yako. Haleluya, haleluya! Lazima useme hivyo, umwombe Mungu na Mungu atakusaidia. Ndugu zangu wapendwa, tunaoishi katika kipindi hiki, tukiikataa Sabato tumekwisha. Tumekwisha. Nataka niwaambie kabisa kabisa kabisa, tumekwisha. Wewe unayenisikia, ukiikataa Sabato ukaiweka kando, rafiki yangu, umepoteza maisha, kwa sababu ni amri ya Mungu inaompa Mungu sifa na utukufu. Na shetani ameinyanyasa amri hii, ameionea amri hii, na Mungu hawezi kamwe kukubali. Ndio maana Biblia inasema ni rahisi kwa mbingu na nchi kupotea kuliko neno lake, kuliko sheria zake, kuliko amri yake, hata moja, hata nukta. Hata nukta. Ni rahisi Mungu, ni rahisi kwa Mungu kuteketeza wanadamu wote na kila kitu na dunia yote na masayari yote na malaika wote kuliko kuondoa amri yake. Kuliko kuondoa amri yake. Ndio uone kwamba jambo hili ni zito, tena ni zito sana. Tuliliona jepesi kwamba siku tu, siku tu, siku tu. Ndugu zangu wapendwa, kumbe ndugu zangu, siku ndiyo ni siku ambayo Mungu ameamuru tuifuate, lakini pia inatufundisha sisi kutii, kutii, japokuwa ni siku, kutii, kuheshimu mamlaka itokao juu. Lakini pia tulijifunza tuwe na amani na watu wote. Mungu atusaidie na kusafisha njia zetu zote. Na tukajifunza juu ya tutumie talanta na vipawa vyetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na utukufu wa wanadamu wenzetu. Na pia kuacha mapokeo na kufuata neno la Mungu. Haleluya! Kuachana na mapokeo ya kibinadamu na kufuata neno la Mungu. Mapokeo yasichukue nafasi ya neno la Mungu. Falsafa zetu zisichukue badala ya neno la Mungu, badala ya amri za Mungu. Wala mantiki wala theolojia ya aina yoyote isitengue amri za Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, mapokeo yasipate nafasi katika amri za Mungu. Lakini pia tukajifunza kukwepa madanganyo ya shetani kupitia miujiza na ishara ambazo anazifanya. Hizo zisitutishe. Hatuishi kwa miujiza, hatuishi kwa ishara, wala kwa maajabu, wala kwa mazingaombwe. Tunaishi kwa neno la Mungu. Haleluya! Neno la Mungu ndio lituongoze. Neno la Mungu ndio lituongoze. Neno la Mungu ndilo lichukue nafasi kubwa katika maisha yetu. Na kila kitu tunachokipima katika dunia hii, kama ni miujiza, kama ni jambo lolote la ajabu, basi tuangalie kwamba je, linaendana na sheria ya Mungu? Linaendana na amri za Mungu? Ndugu zangu wapendwa, watazuka manabii wengi wa uongo ambao watadanganya wengi kama Biblia inavyosema. Lakini hao manabii wa uongo unawapima, je, wanatunza amri za Mungu? Wanatunza sabato ya Mungu? Tena ukitaka kumkaba koo nabii wa uongo, ukitaka kumkaba koo ukamkaba kolomeo, wewe mwambie hivi, wewe unatunza sabato ya Mungu kama ilivyoandikwa, kama amri ya Mungu iliyoandikwa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8, unatunza? Ataanza siasa zake, maneno yake mengi mengi kwamba unajua sabato iliondolewa msalabani. Mwambie iliondolewa msalabani, iliondolewa msalabani. Maana yake hata amri zingine zote ziliondolewa msalabani. Kumbe tunaruhusiwa kwa sababu Yesu alikuja kwa neema, basi tuwe tunazini, tuwe tunaiba, tunaua.
Atakwambia hapana, mimi najua Sabato. Ndugu zangu wapendwa, ukitaka kushika kolomeo la nabii wa uongo, mwambie unatunza Sabato ya Mungu. Ndipo utakapomgundua kwamba huyu nabii wa uongo. Hata kama anasema anakunyunyizia mafuta ya uponyaji na wewe ukapona, ujue uponyaji huo ni wa hila tu za shetani. Unajua shetani ni mjanja sana, mjanja sana. Na ndio maana mikutano ya manabii wa uongo watu wengi wanaanguka mapepo. Wewe unaweza kutoka kule na suti yako unakuja vizuri tu, umekwenda kwenye mkutano usikilize. Ndugu yangu, utapata mapepo ambayo utabaki unashangaa, haya yalikuwa wapi? Yalikuwa wapi? Kwa nini nilipokuwa nikitembea njiani yasingeniangusha? Yameona nimekuja tu hapa. Sasa ndio nataka nikwambie, manabii wa uongo wanatumia nguvu za shetani, na shetani anamwaga mapepo yale ili kuleta magonjwa, ili kuleta vifafa, watu wanaanguka. Alafu anampa nguvu nabii wa uongo kwamba sasa ebu waponyeshe, ebu waponyeshe. Watu wanaamuka wamepona. Shetani anaondoa yale magonjwa, anaondoa. Ni tekniki, ni ujanja tu shetani anautumia. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho ambazo ndizo tunazoishi katika kipindi hiki. Shetani atatumia kila hila kuwaaminisha watu kwamba mahali walipo ni sahihi. Mahali walipo ni sahihi. Manake ni kwamba wewe ukiponyeshwa na nabii wa uongo, maana yake utamwamini yule nabii wa uongo kwamba huyu kweli ni mtu wa Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, shetani ameingiza hata wachawi ndani ya kanisa na wameshika madaraka makubwa ndani ya kanisa. Madaraka makubwa. Na wengine ni maaskofu, lakini ndani yao ndugu zangu wapendwa, ukimfunua ni mchawi mkubwa sana. Mchawi mkubwa sana. Lakini hiyo yote ni shetani, kwa sababu anajigeuza geuza afanane na malaika wa nuru. Ndugu zangu wapendwa, sisi tunachotakiwa, ishara zije, maajabu yaje, miujiza mikubwa ifanyike. Je, tunafuata neno la Mungu na sheria zake na amri zake na sabato yake? Hapo ndipo penye usalama wetu. Hapa ndipo penye usalama wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kukwepa madanganyo ya shetani, kujipitia, kujifanya Kristo na miujiza na kufanya miujiza mikubwa. Tuliangalia somo hilo kwa upana wake. Lakini ndugu zangu wapendwa, la jambo lingine, tunapoishi katika kipindi hiki cha siku za mwisho, tunatakiwa kuondoa kila chembechembe za ubinafsi. Sisi tunaomngoja Bwana, na kwa sababu tumetambua kwamba Yesu Kristo yu karibu kuja, mfalme wa wafalme kuja, tunajiandaa. Kumbe lazima tuondoe kila chembe chembe za ubinafsi. Chembe chembe za ubinafsi, umimi. Unajua ndugu zangu, nataka niwaambie, ule mnara wa Babel ulianguka. Mungu hakutaka uendelee kujengwa kwa sababu ya ubinafsi. Kwa sababu ya ubinafsi tu. Na ubinafsi huo umetoka kwa shetani moja kwa moja, umepandikizwa ndani ya mioyo ya watu. Kwa sababu shetani alisema, na nipande mpaka juu nifanane naye Mungu. Nifanane naye Mungu. Hebu nijitengenezee jina kubwa sana. Mawazo ya shetani hayo. Nijitengenezee jina. Hayo mawazo yake ndiyo aliyopandikiza wakazi walioishi katika kipindi kile cha Babel. Akawapandikiza mawazo hayo hayo. Wakasema tujenge mnara ufike mbinguni. Kama yeye alivyosema, nitapandisha kiti changu kifanane na Mungu, kifanane kifike juu mbinguni, kifanane na Mungu aliye juu, na mimi nifanane naye. Hayo ndio mawazo yake. Na ndio watu wa Babeli walikuwa na mawazo hayo hayo. Hayo ni mawazo ya ubinafsi.
Mawazo ya kutaka ujione wewe ni bora, wewe ni bora sana. Ni mawazo ambayo ya umimi, kwamba unamweka Mungu kando katika maisha yako. Tunaposema ubinafsi, maana yake ni kumweka Mungu kando katika maisha, ni kumweka Mungu pembeni, kumweka Mungu pembeni. Ni wakati ambapo ubinafsi ni mahala ambapo kuna kupelekea kwamba wewe unataka kwamba wewe ndiye wewe na hakuna mwingine zaidi yako. Mambo ya ubinafsi yakitawala katika moyo wa mtu ni hatari sana, na tutaukosa ufalme wa mbinguni. Katika kitabu cha Mithali 14 pale mstari wa 12 anasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ubinafsi unaweza kuonekana kama ni kitu chema sana katika maisha yako, lakini mwisho wake ni mbaya. Watu hawapendi kabisa. Anafanya biashara zake, analima, Mungu anamnyeshea mvua katika shamba lake, anamwangazia jua wakati wa mavuno, lakini kamwe amemweka Mungu pembeni, na hawezi kutoa sadaka wala zaka kwa ajili ya kukiri kwamba Mungu ndiye aliyembariki katika mazao yake. Anasema hapana, mimi ni mimi, ni kula na kunywa na watoto wangu na mke wangu, basi. Basi hakuna sadaka inayotolewa, hakuna zaka inayotolewa. Huo ni ubinafsi. Humtambui kwamba Mungu ndiye aliyekuumba, kwa sababu tunapotoa zaka tunakiri kabisa kwamba Bwana, wewe ndiye mwenye vitu hivi na mali zote, ndiye uliyenipa akili, ubongo huu na afya hii na uzima huu ni wewe, kwa sababu umenipatia hewa nimevuta, umenipatia maji nimekunywa. Ndugu zangu wapendwa, hebu fikiria kama bili ya jua kama tungeweza kuilipa toka utotoni mwetu, bili ya jua tungewezaje kuilipa? Lakini jua linaangaza, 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 miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, wala hutaona Mungu anasema wewe umeotea jua langu, umefaidi hewa yangu, lete pesa. Tungelipa pesa kiasi gani? Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, tunapotoa zaka tunatambua kwamba Mungu ndiye mpaji wa vitu vyote, yeye ndiye anayestahili kuheshimiwa na ndiye mwenye mali. Ndiye mwenye mali. Unajua Mungu wetu wa ajabu sana, yuko kimya kimya, anawaangalia wanadamu hawa kama watu wa Babeli, wanasema tujijengee mnara, tufanye mashamba yetu, tulime mashamba, tufanye biashara kubwa kubwa, tufanye biashara kubwa. Hebu nisome. Mungu anakupa akili, lakini je, mshahara wako ule unamtolea Mungu zaka na sadaka? Na ndugu zangu wapendwa, hata serikali hii ni ya Mungu. Serikali hii ni ya Mungu, na ndio maana angalieni mambo yake yanayofanya ni yale ambayo yamo ndani ya Biblia, yamo ndani ya Biblia. Na ndio maana tunahitajika kutoa kodi. Kodi ni sehemu ya kutambua kwamba Mungu ndiye aliyeweka serikali katika dunia hii, na hivyo mambo yote, shughuli zote zinazofanyika na serikali ni kwa sababu Mungu anataka kwamba zifanyike kwa ajili ya maendeleo ya wanadamu aliowaumba. Mahospitali yanajengwa, mazahanati, pia tunaona mabarabara, viwanja vya ndege, nini, maendeleo kadha wa kadha, mashule, yote haya vitu vingi vinafanyika katika dunia hii, katika nchi, kutokana na kile ambacho serikali inaifanya. Lakini ukiangalia, ukichunguza, utakuta kwamba serikali inahitaji wewe utoe kodi, inahitaji wewe utoe rasilimali zako kwa ajili ya kuendeleza. Hata yule ambaye hana uwezo naye anafaidi kutokana na kile ulichokitoa wewe. Lakini ubinafsi unasababisha kukimbia zaka, kukimbia sadaka, kukimbia kodi. Kukimbia kodi. Sasa ndugu zangu wapendwa, nyinyi wanafunzi, kodi ni kitu ambacho kikuletee furaha.
Kwa sababu nasema nachangia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya mwanadamu, si kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie ubinafsi sio kitu chema, kwa sababu kinaleta madhara katika maisha, katika maisha. Unaona, katika maisha, hata ndani ya familia, mtu akiwa binafsi anataka ye mwenyewe kula na kunywa peke yake, wenzake hamna. Mayai yameletwa mezani, anabugia ye mwenyewe yote. Mtamwangaliaje jicho gani? Wewe kweli mmeweka kuku. Na nyinyi wanafunzi muwe wastaarabu. Ukifika mezani hakikisha kwamba na wewe unakuwa mstaarabu, sio umefika mahala unapakua, umeona kwa sababu kuna ile self service, unajihudumia mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa unapojihudumia mwenyewe usianze kusema sasa hapa watanitambua. Kumbe hujui kwamba watu wengine watakosa kwa sababu wewe umepakua miguu yote ya kuku. Bila hata haya unaondoka na kwenda kukata haraka moja baada ya nyingine. Sasa mwingine aliyechelewa anakuta hakuna miguu ya kuku. Wewe umebugia kitambi kwa namna hii kwa siku hiyo kakuku kwa sababu ya kula. Kumbe lazima ujue kwamba kuna wenzangu wanakuja, size yangu nichukue wali kiasi kidogo, nichukue nyama kidogo, nichukue mboga kidogo. Basi ndivyo ustaarabu huo. Na ndio hiyo inaonyesha kwamba wewe sio mbinafsi. Wa binafsi anataka arundike ye mwenyewe na anaondoka pasipo haya kwenda kukaa mahali kwenye pembe kula peke yake. Unaona? Sasa ndio maana Biblia inasema tuondoe ubinafsi. Siku za mwisho tunazoishi ni kipindi ambacho tunahitaji sana kuondoa chembe chembe za ubinafsi, kwa sababu huko mbinguni tutaishi na Yesu asiye mbinafsi, asiye mbinafsi. Kumbe maisha yetu haya tunayomngoja Yesu katika siku hizi za mwisho, ndugu zangu wapendwa, tuondoe chembe chembe za ubinafsi. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu apige muhuri katika vipaja vya nyuso zetu. Kwa sababu siku hizi za mwisho Mungu anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana kupitia injili yake. Unajua injili iokoayo inakwenda kwa kila mwanadamu duniani. Kila mwanadamu duniani. Injili iokoayo inakwenda kwa kila mwanadamu duniani. Bwana asifiwe sana. Kila mwanadamu atasikia habari njema za wokovu. Ujumbe ule wa malaika watatu utahubiriwa kwa kila taifa, kwa kila lugha na kwa kila jamaa. Watu watasikia. Sasa kipindi hicho habari njema inahubiriwa. Inaweza kuja wewe kwako kwa namna pekee sana, au kwa kusikia neno hili. Je, wewe unaamuaje? Maamuzi yako wewe ni yapi? Maamuzi yako wewe ni yapi? Sasa ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza hadi wa 4, Mungu anaendelea kupitia malaika wake watakatifu kote duniani kupiga muhuri katika vipaji vya nyuso za watu wake, kwamba unastahili muhuri, unastahili muhuri, unastahili muhuri. Kumbe Mungu anapiga muhuri kwa watu wake kote duniani. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kuna wengine waupate uzima milele, wengine wapotee milele. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 7 pale mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, baada hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Unajua pale kuzuia, yani Mungu atashikilia dunia hii. Dunia hii atashikilia mwenyewe. Manake Sababisha angalau amani duniani iwepo, kusiwe na fujo kubwa kiasi ambacho itazuia kazi ya injili katika ulimwengu huu ikafifia, watu wasiweze kuipokea injili na hatimaye wakaweza kupotea. Sasa Mungu atazuia hizi pepo za kisiasa mbaya ambazo zinaweza kuleta vita, zinaweza kuleta magonjwa na nini katika kipindi maalum na katika nchi tofauti tofauti. Mungu atafanya hivyo ili injili yake iweze kupita, habari zake njema ziweze kuhubiriwa, ili watu wa kuokolewa waokolewe kupitia injili hiyo. Na ndio maana anasema kwamba atazuia pepo zisivume juu ya nchi, atazuia siasa mbaya zitakazosababisha vurugu katika dunia, katika nchi au katika mahala, ili habari yake njema kwanza ifike na watu wapigwe muhuri. Na watu wapigwe muhuri. Wale wa kuokolewa waokolewe, wale wa kupotea wapotee. Hata nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Yaani msiharibu dunia kwanza, hebu ngojeni kwanza mpaka tuhakikishe tumepiga muhuri watumwa wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 140,000. Hii ni namba wakilishi ambao inawakilisha mamia na mamia na maelfu na maelfu watakaotiwa muhuri kupitia injili ya milele. Haleluya! Haleluya! Sasa unaweza kujiuliza, huo muhuri ni wa namna gani? Huo muhuri ni wa namna gani? Kwa sababu tunajua mihuri ya ofisini, mihuri ya katika shughuli zetu za kibiashara kuna mihuri, lakini pia kuna mihuri ya ng'ombe. Watu wanapiga mihuri kwenye ng'ombe kwamba huyu ni ng'ombe wangu, anaweka namba yake, anapiga muhuri ili akipelekwa mnadani aeleweke kwamba huyu ni ng'ombe wa mtu fulani. Sasa sisi tunachosema hapa, Biblia inaposema muhuri ni nini? Anasema katika kitabu Isaya 18 mstari wa 16, anasema ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria. Ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Ukaitie muhuri sheria. Kumbe kinachozungumzwa ni sheria ya Mungu, zile amri 10 za Mungu alizoziandika kwa mkono wake. Unajua ile tendo la kuandika kwa mkono wake tena juu ya mawe, ule ni muhuri. Ule ni muhuri. Tangu lini muhuri unakuwa kama karatasi? Muhuri kawaida unakuwa ni mgumu. Muhuri unakuwa mgumu. Ukienda ofisini wanakupigia muhuri ngi, kuonyesha huu ni muhuri. Alafu naacha alama pale. Unaona? Hata amri za Mungu ni kitu kigumu ambazo ziliandikwa kwenye mawe. Sasa zile amri zinapigwa muhuri kwenye kipaji cha uso wako, kwamba wewe kweli umekubali sheria ya Mungu na unaitendea kazi. Si ukubali kwa maneno tu, bali imeingia katika moyo wako na unaifuata. Mungu anasema usiwe na miungu mingine, unafuata. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, unafuata. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, unafuata. Na unakwenda siku ya kusanyiko takatifu, siku ya ibada, siku ya Sabato, unakwenda. Mungu anasema usiue, huui. Mungu anasema usizini, huzini, huna michepuo. Mungu anasema usiseme uongo, mdomo wako huo usianze kusema uongo uongo. Yaani umefika mahala umeiheshimu amri za Mungu zote na zimeingia kwenye akili yako. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu unaziishi kwa hizo, Mungu anakuhesabia haki. Mungu anakuhesabia haki. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, tunapokwenda kwa Yesu, Tunatua mizigo yetu. Yesu ndiye anayetuhesabia haki, hata kama tunachechemea, hata kama tunachechemea. Yesu ndiye anayetuhesabia haki. Ameona nia yako, ameona nia yako. Mungu anakuvisha vazi. Yesu anakuvisha vazi la haki, la haki. Hustahili, lakini kwa sababu umeonyesha nia, umekubali kusema kweli, Bwana, mimi nitatunza amri hizi kwa neema yako, nitazitunza kwa uweza wako, si kwa nguvu zangu wala kwa akili yangu, ila kwa neema yako Yesu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, mimi nitazitunza amri zako. Ndio maana kwa kuheshimu siku ya Sabato na kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Wakati mwingine unachelewa, wakati mwingine nguo imekunjamana, sasa unajaribu kuiweka vizuri, lakini nia yako inakusukuma kwenda kanisani siku ya Sabato. Haleluya! Nia yako. Mungu anaangalia hiyo, anaona jinsi gani huyu mtu, kwa sababu unajua kipindi tunachoishi hapa ni kipindi cha vita. Shetani anaweza kuletea fujo. Unapotaka kwenda kanisani ameficha funguo. Unatafuta funguo, jamani, funguo yangu niliweka hapa, iko wapi? Kumbe shetani ameficha ili akucheleweshe tu usiende kanisani mapema mapema. Lakini kuhangaika hangaika pale, baadaye unasema, hivi funguo hii natafuta, kumbe iko hapa tu peupe jamani. Unachukua, unafunga mlango, mbio kanisani. Mbio kanisani, kwa sababu tuko kwenye vita. Kumbe yote Mungu wetu anayaona. Yote Mungu wetu anayaona na anakuhesabia haki kwa sababu ya jitihada zako na nia zako na nia yako. Haleluya. Hatuseme nia zako, ni nia zako au nia yako. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu anakuhesabia kile ambacho umeonyesha nia katika maisha, kwa sababu mapambano yapo. Kumbe watu wengi wataokolewa kwa sababu wameonyesha nia na wanampenda Mungu na wanajutia. Anapoona amechelewa anasema, Mungu nisaidie, safari inayokuja nitawahi. Yote hiyo Mungu anahesabu tik kwamba huyu ana makusudi yaliyo mazuri ndani ya moyo wake. Kwa sababu sasa akiondolewa shetani, si utafanya vizuri sana? Utafanya vema. Utafanya vema. Ndio maana watu wanapewaga mitihani mara kwa mara, mitihani, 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 viboko, viboko, kwa nini umefeli hapa? Nini, nini, nini? Yote hayo ni kukuandaa ili ukija mtihani, mtihani huu sio kama ule aliyokuwa akileta ule nani Mwalimu Kisapi, ule ulikuwa mgumu kama jiwe. Lakini huu mbona mwepesi? Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Kumbe ndugu zangu wapendwa, muhuri ni sheria ya Mungu. Muhuri ni sheria ya Mungu. Wewe unapotunza sabato ya Mungu na amri zake zote, unapigwa muhuri katika kipaji cha uso wako. Maana yake neno la Mungu, sheria ya Mungu imeandikwa katika ubongo wako. Haleluya! Imeandikwa katika akili yako. Imeandikwa katika akili yako. Kinyume chake, ukikataa sheria ya Mungu, ukikataa sabato ya Mungu, maana yake umekubali kutii amri ya mnyama aliyoianzisha yeye hapa duniani. Konstantino alianzisha Jumapili. Sasa wewe unapokubali kutunza Jumapili aliyoanzisha Konstantino, hata kama unasema kwamba nakumbuka ufufuo wa Yesu. Unajua Yesu alituambia kama mnataka kukumbuka kufa kwangu na kufufuka kwangu, mnapokula mkate huu na kukinywa kikombe hiki. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 pale mstari wa 23, anaeleza vizuri sana ukumbusho wa Yesu. Kama tunataka kula, tunataka kukumbuka kifo cha Yesu, kufufuka kwake, kufa kwake na kufufuka kwake, basi tunapokula meza ya Bwana ile, haleluya, mkate na divai, ile ni ukumbusho ambao Yesu aliweka mwenyewe. Aliweka mwenyewe. Na huo ukumbusho hautangulii tu kula tu kwanza, unatanguliwa kutawazana miguu. Bwana asifiwe sana. Kutawazana miguu, kuonyesha moyo wa unyenyekevu, kunyenyekeana katika dunia hii kama Yesu alivyofanya.
Kumbe ndugu zangu wapendwa, haya ndio Yesu alituachia. Lakini kusema Jumapili tunakumbuka ufufuo wa Yesu, hapana, umesababisha unaiacha amri ambayo Mungu aliandika kwa kidole chake. Aliandika kwa kidole chako. Sasa ndugu zangu wapendwa, unapokataa sabato ya Mungu, maana yake kwa upande wa pili unakubali kutiwa alama ya mnyama. Alama ya mnyama. Wapendwa, nasema kavukavu hivi kwa sababu munielewe. Munielewe ndugu zangu wapendwa mnaonisikia, kwa sababu Yesu anakuja tena, yu karibu sana. Yuko karibu sana. Sasa tukipiga chenga, tukapiga chenga, ndugu zangu, tutapoteza watu wengi. Ni afadhali ndugu zangu wapendwa niseme ukweli, waseme yule mwinjilisti bwana hafai. Sawa, mniambia sifai, lakini mimi kwa Mungu nimefanya nini? Nimefaa. Nimemaliza kile ambacho Mungu ameniambia. Haleluya! Haleluya! Lakini yote hii lazima tuhurumiane sisi kama wanadamu. Kuna ndugu zangu, kuna rafiki zangu, kuna jamaa zangu, kuna wazazi wangu wengi. Sasa sisi tuhurumiane ili tunapoishi katika dunia hii, tunapoishi katika dunia hii wa Tanzania, tunapoishi katika nchi yetu hii tunayoipenda, basi hata huko mbinguni tuishi pamoja. Haleluya! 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 Nikificha ukweli mimi ni mbinafsi na mbele za Mungu sifai. Sifai kwa sababu eti nataka niokolewe peke yangu, niokolewe peke yangu, niende kula vinono peke yangu, wakati baba yangu, ndugu zangu wako huko wametupwa nje. Hakuna furaha. Hakuna furaha. Ndio maana tungali hai katika dunia hii, tungali wazima katika dunia hii, tuambiane ukweli ili sote tuokolewe na tupate uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Mimi siwezi kuja kuleta mazingaombwe hapa niwadanganye ndugu zangu, nikasema mazingaombwe haya mkinifuata mimi mtakwenda mbinguni, wakati najua kabisa hawa nawadanganya. Hapa natafuta hela yao na posho yao, nawadanganya. Ndugu zangu wapendwa, huo ni ulaghai na ufidhuli na ufisadi mkubwa sana. Ni heri uishi lakini ukawaambia watu kitu kilicho chema kikawafanya wapate kuokolewa. Wangapi wanasema Yesu nisaidie ili niweze kuzitii sheria zako, nipokee muhuri. Muhuri ili Yesu atakapokuja na mimi niwe mmoja wa kuokolewa. Haleluya! Basi tusimame tupate kuomba. Tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Maneno haya ni mengi. Roho Mtakatifu Baba azidi kuongea na watu wako, akilainisha mioyo yao, wakalipokea neno hili kwa moyo wa shukrani, wakisema asante Yesu kutufunulia mambo makubwa haya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mimi kama mwinjilisti Baba uliyeutumia udongo huu kusema na watu hawa, ebu Baba, umati mkubwa wa watu wengi waliosikia neno hili wakapate kuokolewa Baba. Asante Yesu Mwokozi wetu, kwa sababu ni kusudi lako tusipotee, bali sote tupate kuokolewa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Asante.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya somo linalosema maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme. Kikubwa zaidi ni kuzitii amri za Mungu. Tukizitii amri za Mungu tutaondoa ubinafsi na mambo mengine yote, nasi tutapata kumpokea yule aliye mfalme wa wafalme. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na Ndio Anton.
Anthony Miago. Na ni matumaini yangu kwamba mtazamaji umebarikiwa vilivyo na somo hili zuri la maandalizi maalum. Ni matumaini yangu kwamba hujatoka kapa, japo Waswahili wanasema mkaa bure si sawa na mtembea bure, ila mimi naamini kwa kubaki nasi Star TV umekaa kwa faida. Basi kwa wasaa huu nimkumbushe mtazamaji wetu kwamba ngoma ikivuma sana hupasuka, na ni wakati wa mwisho. Mtumishi wa Mungu Anaamua kukufikishia taarifa hizi ili ubadili mienendo yako. Kama ulikuwa katika njia ambayo sio sahihi, basi ni wakati mwafaka kabisa wa kubadilika. Na kwa wasaa huu nikukumbushe kwamba unaweza kushiriki nasi kupitia namba 0628 555097. Basi kwa kwanza na jina, kisha mahali unapotokea, utatuma ujumbe nasi tutausoma katika kipindi kinachofuata. Nadhani unaweza ukatupitisha katika jumbe chache zilizotumwa hivi punde.
Bila shaka. Upendo Msungu anasema, ndiyo, nimekubali kufuata neno la Mungu na kuyatii maagizo yake. Ubarikiwe Upendo. Huyu anaitwa G Mgusu anasema, hapo nimekuelewa mwinjilisti, Bwana akubariki sana na kufuatilia sana nikiwa Mpanda Katavi. Bwana akubariki sana. Anamalizia kwa kusema amina. Lukui Bishop, yeye anatokea jimbo la Mtera, anasema Mungu akubariki sana mwinjilisti Chikwanda kwa mafundisho yako yananibariki sana. Mungu akuzidishie baraka, asante.
Amina.
Jennifer George yeye anasema Mungu awabariki, nabarikiwa na kipindi mimi na wanangu. Yeye yupo Kishiri Mwanza, anasema mniombee niache matendo mabaya na kulishika neno la Bwana. Huyu wa mwisho anasema anaitwa Josephine Njoroge. Anasema mbarikiwe sana kwa mahubiri. Jamani, hongereni sana mpaka nimependa sana. Mbarikiwe wote ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu, lakini pia unaweza kuendelea kututafuta kupitia Star TV. Ukiandika Star TV habari YouTube pamoja na Instagram, moja kwa moja utapata vipindi hivi vinavyoendelea na vile vilivyopita pia vya mahubiri ya wito wenye baraka. Anthony, wakumbushe hawa watu siku gani ambazo tunarusha matangazo yetu.
Na sanjari na hilo, mpenzi mtazamaji, waweza kutupata siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda na wakati ni saa 1 mpaka saa 2 usiku. Utatupata kupitia Star TV pekee.
Hatuna la ziada.
Kwa sasa hatuna la ziada. Kwa heri.